Baba Askofu Stefano Musomba, mkuu wa shirika, mapadri wote ambao wako hapa, mwenyekiti wa parokia shangazi yangu Marcelina, waamini wote, bila kufuata itifaki, mashemasi wapya. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Baba Askofu, kwa neema kuu ya Mungu, namshukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo amenipa, kwamba ameweza kunialika na nikasikia nguvu ya pekee kwamba niweze kuhudhuria leo hapa kwa niaba ya serikali. Nimefurahi sana kwamba siku ambayo mashemasi hawa wanatengeneza historia kwa Baba Askofu kwamba ndio mara ya kwanza nasimika. Nimefurahi kuwa mmoja wa kutengeneza historia hii. Asante sana Baba Askofu, nashukuru sana. Leo nimeshuhudia kwamba mavuno ni mengi, watendaji ni wachache. Ni watatu tu. Lakini sisi tuko wengi kweli. Tunamrudishia sifa Mungu wetu aliye hai. Baba Askofu, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana wewe kwa niaba ya kanisa kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kuhakikisha kwamba waumini tunakwenda vizuri kwa kazi hii ya Mungu kubwa unaifanya. Na hasa kwa misa hii ya leo, ibada imekuwa ni nzuri sana kwa kweli, hii ya daraja takatifu la ushemasi kwa mafrateri. Mimi nimebarikiwa sana. Hata neno ambalo umelitoa leo hii kwamba Mungu ametuchagua sisi na sio sisi tumemchagua yeye. Kama jinsi ambavyo mashemasi hawa ambao Mungu amewachagua wao na si kwamba wao wamemchagua yeye. Inatufundisha hata sisi ambao tumehudhuria leo hapa. Ni jambo kubwa mno ambalo Baba Askofu ameondokana nalo kabisa katika shughuli zangu za kila siku, kwamba Mungu ametuchagua sisi. Lakini kubwa la pili, Baba Askofu, ni kwamba ni salamu za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baba Askofu, nakuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan analipenda sana kanisa. Sawa. Na maelekezo yake ni kwamba sisi kama wawakilishi wake tushirikiane na kanisa kwa namna yoyote ile. Ndio maana mimi nimekuja leo hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu alipenda kanisa. Baba Askofu, ya tatu ni kuwapongeza mashemasi wapya. Mimi leo nimejifunza kwamba kila jambo lina wakati wake na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kabisa kabisa. Na nimejifunza kwamba kila jambo lina hatua. Hatutaki kuwa na haraka. Hasa sisi vijana, hata kwetu sisi wanasiasa, kwamba kila jambo lina hatua na kila jambo inaenda kwa mafundisho makuu. Ukienda bila mafundisho hutaweza. Hautaweza. Nimejifunza leo hapa. Kwa hiyo mashemasi, ongeleni sana. Tuwapigie makofi mashemasi wetu, ongeleni sana. Nilikuwa najaribu kuangalia walivyobadilika na kuvaa nguo za ushemasi. Ghafla kama wamependeza kweli. Yaani ghafla kama wamependeza kweli. Na nikaangalia jinsi ambavyo walivyotoka pale chini kupanda huku juu. Ghafla wakawa karibu na Baba Askofu. Naomba tuwapigie makofi mashemasi. Na itifaki ya kumtumikia Mungu ikaanza hapo hapo. Kwa kweli nikaona ukuu wa Mungu wa pekee kabisa. Ghafla, asante. Ghafla. Ghafla. Nikakumbuka zamani nikiwa Mwanza, Baba Askofu ninatokea Mwanza. Sasa kwetu kule Mwanza nikiwa darasa la pili la tatu, alikuja Askofu Balina. Sisi tulikuwa tunaimba pale mbele. Lakini nikakumbuka tena wakati nacheza kikapu, basketball. Sasa kule kanda ya Ziwa basketball wanacheza seminari. Sasa nikaenda seminari pale Nyegezi. Nikaambiwa Pale seminari kwamba na wewe inabidi uwe mseminari. Tulikuwa na ratiba za kucheza mpira wa kikapu. Sasa ile ratiba baskofu ya kawaida huko ni kikapu sisi tukawa tuifuate kwa sababu mimi peke yangu tu ndio nilikuwa sio mseminari. Kwa hiyo ikabidi nifuate ratiba za kiseminari. Tukawa tunaamka asubuhi tunaenda kusali. Tunamaliza kusali ili asubuhi hamna kuongea. Ukiamka lazima uanze kutafakari wewe, na tunatii, imekaa sawa baba askofu. Ukitoka pale mmeenda mmeoga, kuoga kanisani kusali.
Hamna kuongea. Mkimaliza kusali ndio mwanza kusalimiana. Tumsifu Yesu Kristo. Na pale mnaenda ratiba zote, ikifika saa 4 mnatakiwa kulala. Mnazima taa. Si kwamba hakuna umeme upo, lakini ni kwa utaratibu tu. Na ilinifundisha nidhamu kweli. Na nahisi nidhamu hiyo imenifikisha hapa nilipo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa na mimi nikawa naona mafrateli wako pale, nikaona kaitifaki haka. Na kule juu kwenye milima pale Nyegezi kuna maeneo ya mafunzo ya mafrateli, pako kimya. Leo nimeona mafrateli wamekwenda kule washemasi. Hongereni sana Baba Askofu. Sisi serikali tuko pamoja na kanisa na tuko tayari kushirikiana na kanisa. Naomba mfikishie salamu Baba Askofu wetu kwamba Mheshimiwa Rais analipenda kanisa. Baada ya kusema hayo, tumsifu Yesu Kristo. Ningekuwa kule kwenye siasa ningesema washemasi oye. Ningesema Baba Askofu oye. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mkimaliza kusali ndio mwanza kusalimiana. Tumsifu Yesu Kristo. Na pale mnaenda ratiba zote, ikifika saa 4 mnatakiwa kulala. Mnazima taa. Si kwamba hakuna umeme upo, lakini ni kwa utaratibu tu. Na ilinifundisha nidhamu kweli. Na nahisi nidhamu hiyo imenifikisha hapa nilipo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa na mimi nikawa naona mafrateli wako pale, nikaona kaitifaki haka. Na kule juu kwenye milima pale Nyegezi kuna maeneo ya mafunzo ya mafrateli, pako kimya. Leo nimeona mafrateli wamekwenda kwenye washemasi. Hongereni sana Baba Askofu. Sisi serikali tuko pamoja na kanisa na tuko tayari kushirikiana na kanisa. Naomba mfikishie salamu Baba Askofu wetu kwamba Mheshimiwa Rais analipenda kanisa. Baada ya kusema hayo, tumsifu Yesu Kristo. Ningekuwa kule kwenye siasa ningesema washemasi oye. Ningesema Baba Askofu oye. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu awabariki.